Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampagala amesema kuwa ajali hiyo imehusisha gari la mizigo lilokuwa likitokea nchini Rwanda kwenda mkoani Dar es Salaam kuchukua kontena la vitu mbalimbali likiendeshwa na Vincent Gakuba mwenye umri wa miaka 52 raia wa Rwanda na Toyota Succeed iliyokuwa likitokea eneo la Nyamalagala wilayani Biharamulo kuelekea Benako wilayani Ngara likiendeshwa na Nyawenda Bihela mwenye umri wa miaka 35 ambaye alifariki wakati wa ajali hiyo. Kamanda huyo amesema kuwa mbali na dereva pia watu wote waliokuwa katika gari aina ya Toyota Succeed walipoteza maisha na kutaja majina yao kuwa ni Jessica Leonard miaka 45, Margaret Sekanabo miaka 14, Adidas Sekanabo miaka 12, Zablon Sekanabo miaka 6, Vedastina Sekanabo miaka 8, Michael Charles miaka 28 na Majaliwa Kanundo miaka 32.
Uchunguzi wetu umebaini kwamba chanzo cha ajali ni uzembe wa huyu dereva wa Mercedes Benz ambaye aliendesha upande wa kulia mwa barabara bila kujali watumiaji wengine. Kwa hiyo ikasababisha agongane uso kwa uso na hilo lori. Kwa hiyo waliofariki ni huyo dereva na hao rafiki zake wawili na huyo mama na watoto wake wanne. Kwa jumla ni watu 8 wamefariki dunia. Dereva wa lori kwa usiku ule huo majira saa 7 alitutoroka. Alifanikiwa kututoroka, lakini tuliweka mitego yetu sehemu mbalimbali, na ilipofika saa 4 asubuhi tulifanikiwa kumkamata akiwa mpakani anataka kuvuka sasa kuelekea kwao Rwanda.
Akizungumzia tukio hilo, Yohana Charles mkazi wa Rusaunga wilayani Biharamulo ambaye amempoteza ndugu yake katika ajali hiyo amesema kuwa alipigiwa simu usiku na kupewa taarifa hizo.
Majira ya saa 10 za usiku niliamshwa na ndugu mmoja kwamba imetokea ajali iliyochukua ndugu yangu. Kwa kweli najisikia kuumia sana kupotewa na ndugu yangu, lakini pia ushauri kwamba tuwe makini tu na vyombo vya usafiri hivi vya moto.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.